Adabu ziko aina mbili. Adabu kuna aina mbili. Kuna adabu baina yako na binadamu wenzako, hiyo ni adabu ambayo tunajua baina yako na wenzako, au baina yako na viumbe wengine, au binafsi wewe mwenyewe na nafsi yako. Adabu za kukula ni wewe mwenyewe sasa unavyokula baina yako na nafsi yako. Adabu za kukutana, za ugeni, unapokuwa ni mgeni wa mtu, kuna adabu za ugeni. Kuna adabu za kuketi, kuna adabu za kutembea. Unapotembea unatembea kwa njia gani? Hautembei katikati ya barabara, unatembea pembeni bila kuwasumbua wapitaji. Kuna adabu za kuzungumza, kuna adabu za kulala. Hizo zote ni adabu zako na nafsi yako, au adabu baina yako na mtu, mtu na mkewe, mtu na mtoto wake. Hizo kuna adabu baina yao. Mtu anapokuwa amezihifadhi zile adabu, anakuwa amefanya kitu kizuri. Na kila mila au kila kaumu ina adabu mahsusi ambazo ziko na watu wanatofautiana katika hizi adabu, na hizi adabu ndio mwishowe zinakuwa nini? Ndio thakafa, ndio culture ya watu. Hizi adabu zinapokusanywa zote kwa ujumla zinaingia katika nini? Katika culture ya watu. Na ndio sababu tunasema kuna adabu za Kiislamu ambazo zinaingia katika culture ya Kiislamu, na hii culture ya Kiislamu inatofautiana na culture ya wa Kimagharibi. Njia ya kuvaa Muislamu ni tofauti, adabu za kuvaa ni tofauti na adabu za Kimagharibi. Sasa hivi utakuta adabu za kusalimiana, Waislamu pia wamechukua adabu za Kiingereza. Unakuta mwanamume na mwanamke wanapatiana busu, yani hiyo ndio salamu Kiingereza, ambapo Kiislamu haijuzu. Utamwona mtu anamkumbatia mwanamke njiani, hiyo ambaye hawana uhusiano nao, ndio Kimagharibi. Ni adabu hizo. Utakuta wao wanapotaka kumheshimu mtu wanamvulia kofia, na mwanamke labda anapiga nusu goti, anainama chini, anapanua nini rinda lake, anasema ndio hizo ndio adabu za kuheshimiana, ambapo tofauti adabu za Kiislamu ni tofauti katika kuheshimiana. Waislamu wanafaa kuwa na adabu zao na kuzifuata, na tumefundishwa adabu za kula, za kunywa, za kulala, za kuzungumza, za kusalimiana na kuendelea. Sasa hayo tufike hapo, tuingie kwenye undani kidogo. Adabu ya pili tumesema adabu baina ya watu na wenyewe kwa wenyewe, au baina yao watu kwa watu. Sasa kuna adabu baina ya mtu na Mola wake. Adabu mtu anapokuwa na Mwenyezi Mungu, adabu mtu anapokuwa na mtume wa Mwenyezi Mungu. Waarabu walipokuwa wakienda karibu na mtume walikuwa wakimchukulia mtume ni kama mtu wa kawaida, walikuwa wakimuita kwa majina tu bila adabu. Wewe Muhammad, Muhammad, ala atai, astaghfirullah, haifai. Mwenyezi Mungu akawaambia, la tajalu duaa ar-rasuli ka duaa ba'dhukum bi ba'd, kama madhumuni ya aya, msifanye kuita mtume kama vile mnaitana nyinyi wenyewe. La, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lazima tuwe tunamuita ya Rasulullah kwa heshima na kwa adabu. Anapokuwa akizungumza msipaze sauti, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabii, msipaze sauti zenu juu ya sauti ya mtume. Na hata tunapoenda mahala Madina kumzuru mtume tunakatazwa, hata kumeandikwa pale msipaze sauti, kama sijakosahau, tuwe na adabu wakati tuna nini, tunapomzuru mtume. Ndio tunasema ndio amefariki, lakini mtume kufariki kwake si kama kufariki kwa watu wengine, bado yuko hai. Na unapoenda pale mpaka uwe na adabu. Pia tunapoenda kuwazuru maimamu maasumin vile vile. Na mtu pia anapokuwa na mzazi wake na au mwalimu wake, adabu mpaka ziwe zipo, huwezi kumfanya sawa na wewe, hata kama labda unamuona labda kama ni mjomba wako pia, ami yako, yeye ni mdogo kukuliko, huwezi kusema ni mtoto, mimi ni mtu mkubwa. Ni ami yako, lazima umpe heshima yake. Kuna adabu kila sehemu, kuna adabu yake. Ala kuli hal. Sasa Tumesema kuna adabu baina yako na maimamu au na mtume, na kuna adabu baina yako na Mwenyezi Mungu katika ibada, na ndio hizo tunazoita miongoni mwa adabu hizo adabu salat. Adabu za swala ni adabu ambazo tunatakikana kuwa nazo katika swala, ambazo zinakuwa zinaheshimu, zina nini, zinachunga uhusiano wetu na zinapandisha heshima au utukufu wetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unahisi ya kwamba uko mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe unapokuwa umesimama kwenye swala unatambua ya kwamba uko mbele ya nani. Sasa hivi unaswali umeelekea wapi? Na ndio utakuta maimamu wanaposwali walikuwa wanabadilika, sura zao zinakuwa nyekundu, anatetemeka. Akiulizwa kwa nini, anasema unajua nimesimama mbele ya nani? Sasa hivi nimesimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio tunaambiwa u'bud rabbaka kaannaka tarahu, muabudu Mola wako kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, na ikiwa wewe humuoni, basi fa innahu yaraka, basi jua ya kwamba yeye anakujua, anakuona. Sasa ima uwe kuna hiyo hali ya daraja ya juu, unaposwali ni kana kwamba unamuona, na ukiona hutafikia daraja hiyo, basi unaambiwa rudi chini, basi ona ya kwamba Mwenyezi Mungu anakuona. Na ukiwa karibu, basi utakuwa na hali nyingine tofauti.